Naye Yesu nimehakikisha, jemadari wangu nitashinda vita. Pandisha roho yako. Ninaye Baba nimehakikisha, jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye Baba nimehakikisha, jemadari wangu nitashinda vita. Haleluya. Wikale. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ehe, haleluya, haleluya, haleluya. Aha, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Ninaye Baba nimehakikisha, jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemadari wangu nitashinda vita. Ngwere Yesu ndaye wampumako, obenka wapima ololo kwa kujira. Ngwere Yesu ndaye wampu. Nitatembea na mtu mmoja leo, hapana bawili. Maombi ya moyo wenye kuugua, maombi ya mtu mwenye moyo ya kuugua, roho yenye iko na uzito ya machozi ya kifugutu, machozi yenye ilikawia, iliangalia gauche hakuna jibu, ikaangalia droite hakuna jibu, devant hakuna jibu, ikainama na Mungu akasikia. Sikulombe amena ya mafiere. Haleluya. Na sitaki nikushitule juu ushakawia mkanisa. Kitabu cha Marko kinasema hivi, watu wane wakamchukua mtu mmoja mgonjwa. Hiyo somo ile. Ule mtu alikuwa anakaukia kukitanda na hawezi tembea. Kuna mlango atapitia. Milango inafungwa, milango inasongwa, lakini Mungu akujalie neema usipitie mlango. Panda yule ya dari, tobola njia. Angalia, panda yule ya dari, tobola njia. Ausikie, panda yule ya dari, tobola njia. Ulipitia njia za jamaa kupata jibu. Ulipitia njia ya internet kupata jibu. Watu kuna rafiki yako Etazini hana jibu yako. Kila mtu anapenda apite mwele njia. Kwenye hakuna njia. Bwana usaidie. Utanikamata tukishiniki. Sitakufanyia maanalize ya matext. Ndakupatia mlango ya majibu ya mahitaji yako. Wewe mwenye kuwa na moyo wenye kuugua. Wale watu sio somo yangu ile. Pastor, haiko somo yangu. Hii mgulu moya ya kitanda ni nini? Hii mgulu ya pili ya kitanda ni nini? Hii ya tatu ya kitanda ni nini? Na huyu mwenye yuko yule ya kitanda njoo nani? Wakaona kama haiwezekani atembee mwenyewe. Na kwa wanapata pita njoo pale, lakini hakuna mlango. Ordinaire njoo ile, lakini kuna mlango mwingine. Bakasema tupande juu ya dari na tutoboe. Sio litobola, wakashusha mtu. Majibu yakapatikana. Haleluya. Haleluya. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Si message ile. Basi nikienda mtasema tukusoma maneno ya Mungu.
Limalize. Haleluya. Maombi ya mtu mwenye roho yenye kuugua, roho yenye nasononeka, un esprit sans vision, un esprit sans réponse. Mais à travers cet esprit, il y a une voix intérieure qui parle. Cette voix a une réponse aujourd'hui. Ile yenyewe unakuwa nayo mroho yenye pengine bayo wake. Mungu akusaidie. Leo upate majibu. Leo upate majibu. Leo kwetu tunalalamika, leo ndashangalia. Leo upate majibu. Ukihubiri Rwanda utazani sema abeko nasikia. Ukisema haleluya baba. Amena. Sasa kama usema haleluya amena utashituka. Kina yawa kama hata sisemi baraka yako ile. Mtakuwa natumikisha hata na nani na vilema bwana. Penye wayo sema baraka yako ile. Ni changer méthode ya kuhubiri. Kamata. Huyu anaenda sema njoo Dieudonné huyu. Njoo mie. Kamata. Kasamani kamata. Totalite ya watu abanitikia. Sema mnakuwa nyewe wote maximum inaendelea. Kamata. Atujue baraka tena kwa nani? Atujue majibu ni ya nani? Atujue ndoa ni ya nani? Atujue kazi ni ya nani? Atujue kazi ya nani? Kamata. Hallelujah, hallelujah. Kasamani God. Hallelujah, hallelujah. Kwanza jana nihubiri kwa kanisa sikusema hallelujah, hallelujah. Hapa ndio vinatokea. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah brave. Kamata. Yeye anakamata, wewe unaangalia. Iko saa mtakuya kesho. Ipata pasteri mwa kusema sema tu kulialia. Tunasoma Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20. Tusome katika jina la Yesu. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya wa Meuni wakaja juu ya Yosafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yosafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ngambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndio En-Gedi. Yosafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbinu ya watu kufunga katika Yerusalemu yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka mji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Amen. Maandiko inasema hivi: mji wa Yuda una vita. Mji wa Yuda una maadui. Mji wa Yuda unazungukwa, unatafutika kama vile unavyotafutika wewe. Mungu aliye juu ya nchi yetu akusaidie. Mungu wa jamaa lako akusaidie. Mungu wa hii madhabahu akusaidie. Mungu wa hii madhabahu akusaidie. Kama pana madhabahu hapa, maana kuna Mungu wa madhabahu na kuhani wa madhabahu. Mungu wa hii madhabahu akutendee mema. Biblia inasema watu wanakusanyika toka mbali na objectif yao wamjie mtu, waijie nchi, waijie jamaa, waijie kanisa.
Yamjie binti moya hapa ili aangamizwe, lakini pana Mungu wa Israeli ambaye atatenda kitu, ambaye atatenda kitu, ambaye atatenda kitu. Niko hapa, atatenda kitu. Ule anakatala atatenda kitu. Kama anakatala unyamaza, atatenda kitu. Niachie baraka nirudiane, atatenda kitu. Haleluya! Biblia inasema watu wanamwambia Yosefati, tu es attaqué, tu es menacé, tu es recherché. Bazoluka yo. Wanakutafuta. Nimegundua kama katika ulimwengu wa roho dunia ni moya. Katika ulimwengu wa roho hii tuko nayo hii ni moya, lakini pana Mungu moya ajue siri zote, ajue siri zote, na ambaye anaonaka mbali na karibu, akuangalie leo, akuangalie leo, ajue vita vyako, akuangalie leo, ajue magonjwa yako, akuangalie leo. Sifri aman subiana tisamaki en musigidiba nisbegedebe alibisaka bigasa madigiri sana. Moyo wenye kuugua. Mtu asiye na mzazi anajua kuugua kwa moyo. Mtu mwenye kilio cha ndani aliyeachwa na ndugu anajua kilio. Mtu mwenye hana kazi anajua kilio cha moyo. Mtu mwenye hana watoto anajua kilio cha moyo. Mtu mwenye ameachwa na jamaa anajua kilio cha moyo. Mtu mwenye kushindwa na kazi anajua kilio cha moyo. Yale maombi ya moyo kuugua ndio majibu yako itatokea leo. Il y a une réponse pour toi aujourd'hui. Kuko jibu yako leo. Mimi ni mtu tu, mtu tu, mtu. Sawa watu. Lakini Mungu aliyekuwa na jana akukumbuke leo. Tashi emomini. Haijalishi umekawia. Haijalishi haujulikani. Anayekuona ni mmoja. Anayekujua ni mmoja. Anayejua problemu zako ni mmoja. Akuangazie leo. Pokea baraka. Isaya mtasahau. Kamata. Unasikia pastor? Yes, déjà 20 ans. Niko natumika Bukavu. Kipawa natumika nayo kibata ukijua. Mwata kijua. Kitamsaidia. Ikala. Niko 20 ans, niko na 43 ans enseignement. École secondaire, école primaire. Niko pasteur sawa wengine wa pasteur. Lakini kipawa ya kufanya hivi si ya kile mwingine nakitumia. Si mimi nakifanya hivi bana compare. Comparaison n'est pas raison. Kamata tu. Secret ya hii majibu wewe unaiua. Kamata tu. Biblia inasema wafalme wa nchi tatu bakafanda bata mtu mmoja, naye ni Yosefati mfalme wa Yuda, akapata habari. Beba nampata aliko wepesi, ni batu wagumu, wana silaha zao na mawazo yao na mpango yao, lakini wei hauna kitu, lakini aliye juu yako ni mkuu, atakuokoa, atakuokoa. Kama niko nalia hapa ni juu hauya comprendre. Mimi silie juu nimependa kulia. Kinaona mtu mmoja hapa kuna problem zenyewe uyue.
Kuna avance haupate majibu. Uko bloqué. Waishafunga njia zote za baraka yako. Kumasomo bakavuruga. Kukazi hauna kazi. Kindoa hautaolewa. Na wewe peke uko hauna baba na mama. Mungu afungue njia. Maombi yako leo ni kama maombi ya mtu mwenye kuwa na roho yenye kuugua. Una mateso, una maswali zenye zina majibu. Kinahakikisha kwamba kwa somo hili kuna jibu lako. Nalo ni hili. Ndio hili. Ndio hili. Ndio hili. Kamata. Twende pole pole, kamata. Biblia inasema Yosefati aliposikia, alipopata information, aliposikia habari za mashambulizi aliyonayo. Sisi tunafika tunaombea hapa, tunasema Mungu asaidie hii madhabahu. Kila mpango mbaya juu ya hii madhabahu na uvunja katika jina la Yesu. Hautaitika, na uvunja katika jina la Yesu. Mipango yote ya shetani yenye kuwa hapa naivunja. Naivunja. Nikiwa pale kwenye huko navunja. Hautajua kimi navunja. Sitaki uelewe sababu unakuwa tu wa mkanisa unakula tu kwenye binyumba napiga. Mimi nasema leo tunavunja. Na wewe vunja yako. Na wewe vunja yako. Na wewe vunja yako. Imasindre. Une istrabi. Uya masandi pendisharia. Uya basia nimeriada. Uya masari kono. Yaliyopangwa juu yako hayatafanyika tena. Yaliyopangwa juu ya roho yako hayatafanyika tena. Roho yako imeugua mbele za Bwana, na nakwambia kwamba nimesikia kilio chako. Nimesikia kilio chako. Panda milimani, tumwite Yesu atatenda. Panda milimani, panda milimani, tumwite Baba atatenda. Panda milimani, milimani Baba, tumwite Yesu atatenda. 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 Bwana niongoze, nimalize mwendo salama. Bwana niongoze, niongoze, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo. Haleluya. Mlifanya vile kunialika na mimi. Biblia nasema Yosefata aliposikia shambulizi kama hili akaogopa, akasema woga wangu haitafanya kitu, ni mwelekezee Bwana uso, nimwambie habari ya shida yangu, niwaambie habari za nchi yangu, niwaambie habari ya jamaa yangu, nimwambie habari ya kazi yangu, nimwambie habari ya ndoa yangu, niambie habari ya magonjwa yangu. Mungu aliye mtendaji akutendee. Hai masaparide. Mungu akutendee. Mungu akujengee.
Ofra basigrinmo. Biblia anasema akaita watu wa Yuda wote, akafanya communication, nyie bote mkuye, Yesu ni jibu, nyie bote mkuye, tumkusanyikie Bwana. Mimi nabaacha hapa, nenda mkati kule chini. Les environs, Yesu ni jibu, mkuye. Kuna tembo hapa. Bwana atajibu mahitaji ya wenye wanyonge. Bwana atasaidia kujibia mahitaji ya mioyo yenye kuugua. Kwa sababu gani? Pana mashambulizi ngambo yote. Il y a des questions qui n'ont pas de réponse de suite favorable. Kuna watu wanalumwa, walikuwa na vitu vikapotea, walikuwa na kazi haiko, walikuwa na mahitaji, majibu hayaonekani. Sasa mioyo yao inajaa kilio. Tutamulilia Bwana juma hili. Tutamulilia Bwana juma hili. Nasema tutamulilia Bwana juma hili. Mwache nene mipeke. Tutamulilia Bwana juma hili. Bwana aliyetuita hapa atatukutana hapa. Atatusaidia hapa, atatujengea hapa, atatuponya hapa, atatujaza hapa, atatengeneza mambo yetu hapa. Hapa kuna baraka yako, hapa kuna kazi yako, hapa kuna ndoa yako, hapa kuna uponyaji wako, hapa kuna kila kitu katika jina la Yesu. Biblia inasema akakusanya watu. Israeli wakakusanyika. Anaanza kukumbusha Bwana. Anasema si wewe Mungu mwenyezi wa kila kitu? Haiko wewe ndio uliumba mbingu na nchi? Haiko wewe ndio ulitupatia kanisa? Haiko wewe ndio ulinifanya niwe garçon? Haiko wewe ndio unipatia diplome? Aliyekupatia diplome akupatie na kazi. Au siki yake akupatie na kazi. Si wewe. Labda nisomee pale, kushuka pale chini. 5 25. Yosefati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Première question. Wewe Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Mbinguni aliye juu ya mambo yote. Si wewe ndio unasaidiaka watu? Si wewe ndio uliniumbaka? Wewe ndio unipatia watoto? Mungu aliye mbinguni akusikie leo. Akusikie sasa. Kuliko Josefati aanze kulalamika lalamika, akasema reponse zetu hazipatikane nje ya hekalu. Reponse zetu haziko kule nje. Twende nyumbani mwa Bwana tumulilie Bwana, naye atajibu mahitaji yetu. Naye atajibu mahitaji yetu. Bwana anayekusanya watu hapa awajibu mahitaji yao. Nipe amena. Nipe amena ya Kikristo. Wewe si wewe uliye Mungu mbinguni? Kama tunasema Mungu mbinguni, c'est-à-dire Dieu au-dessus, yulu ya kila intervention, yulu ya kila kitu. Hauko unaniona?
Viko chini, vingine vyote viko chini, nyumba ziko chini, kazi ziko chini, kila kitu iko chini, lakini reconnaissance, Mungu iko juu ya mahitaji yako, ya makesio zako, ya maprobleme zako. Aliye juu ya kila kitu akukutane leo. Iwe tudanganya zamani wakatuambia il nous relie aux aïeux nos enfants de justice et travail. Wakatudanganya. Nous ne sommes pas reliés aux aïeux. Nous sommes reliés à Dieu. Sisi hatuko connecté kwa shetani. Connexion yetu ni nani? Mungu aliye nini? Aliye juu mbinguni. Aliye juu mbinguni akuone leo. Bwana saidie. Akasema, si wewe ndiye Mungu aliye juu mbinguni? Sita. Si wewe aliye juu, Mungu aliye juu mbinguni? Tena wewe watawala falme zote na mataifa, na mkononi mwako muna uwezo na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Amen. Asema mikono mwa Mungu. Angalia, regarde mon bras. Mamlaka ya Mungu muko uwezo yote na mamlaka yote, na hakuna mwenye atasimama mbele za nani? Za Mungu. Ndio anasema wewe ndio Mungu uko au-dessus de tout ça. Tena mkononi mwako muko réponse za huyu dada, muko réponse za hii kanisa, muko réponse za avant na za après, muko vile tushaona vile tutaona. Wewe ndiwe unakuwa na mamlaka juu ya kila kitu, na hakuna mwenye atakuwa kinyume chako. Akisema ndio, hakuna takatala. Akisema ndio, hakuna takatala. Bale biko pale nyuma biko nasema hakuna matakala. Hakuna matagangia Mungu akisema. Bwana asifiwe sana. Ndio kidogo hivi wakaalikana waseme tufunge. Ningefunga leo nikasahau. Mimi namzoea tu anakuwa rafiki yangu na babangu tena. Leo ningefunga mpaka 13 nikasahau. Jana nitafunga nani mpaka 15 nikasahau. Na nilikuwa na chakula. Na Mungu naye akanisababisha kula chakula nikaikula na 17. Nilifunga wala sikufunga? Akanifungisha. Mungu atusaidie. Kuna wakati mwingine roho ikipata machozi inakatalaga chakula, inakatala loisir, inakatala mawazo. Uimimine roho yako mbele ya Mungu na Mungu atakujibia. Na Mungu atakujibia. Seule solution, Yosefati akamwambia kila mwenye kuitwa Myahudi, Myuda, mna Yerusalemu, mukie sie bote mbele za Mungu, tumuite Mungu na Mungu atageuza kila kitu. Je vous assure, benye vilikuwa vinashindikana vitawezekana. Je vous assure, benye vilikuwa impossible itakuwa possible. Kwenye hakuna njia itapatikana. Wakati yenyewe wanakuwa wanaomba na kumsifu Mungu, katikati yao katokea nabii akasema, munisikie enyi Yerusalemu, munisikie enyi Yesu nijibu, munisikie, munisikie nyie Bayuda, wende mwambie Yosefati asilie tena, Mungu asikie machozi, ameona, anajua.
Anajua. Kama unanyamaza haiko problem. Anajua. Probleme zilikuwa mingi sana na ziko mingi hapa. Benye banalilia viwanja bako hapa. Benye banashindwa na kulipa loyer bako hapa. Benye hawajaolewa bako hapa. Beko na probleme ya déplacement bako hapa. Bebe achana wazazi wako hapa. Yerusalemu wote wakaikala mbele za Mungu. Mungu aliye juu mbinguni juu ya kila kitu. Aisha. Notre Dieu est très haut. Mungu wetu ni mkuu. Nilikuwa kule nani Chimbunda kule ule. Nikajazwa roho ya kuimba. Sasa watu hawakunielewa. Nikaimba Mungu wetu ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu. Ni Mungu wetu ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu. Alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema sikuache ukiniamini. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu. Haumfurahie. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu. Kwenye hakuna njia utapita. Kunipoze kesho yote na kujibia sasa hivi. Nasema kwenye hakuna njia wewe utapita. Kwenye unawazia kuna njia haiko ndio pale. Kwenye hauwazie tena kutatokea njia. Kwenye haujue tena kutatokea nini? Njia. Maombi yenye mtu mwenye kuugua. In person mwenye analala haiwe kama atalamuka. Hapo pase nikaenda mu bureau. Nikamwambia mshikie kuomba. Mimi nakuwa kureposer cerveau. Mimi naikala omba. Nikamwambia Mungu hata wewe peke. 45 niko na kuomba Bwana. Depuis 1980 nakuwa muombaji. Unanipatia lunyumba lukanisa la mbao alu ya laki. Lakini mimi kama nanipendaka. Ungependaka nishakufa. Nikamkumbuka kama nilikuwa mgonjwa siku moja akaniponya. Ningekufaka kiuka nisaidie na wewe akakusaidia. Kaambia papa, niko reconnaissant watoto mnane ulinipatia. Nilikuwa nadhani sitazalaka. Mimi naisha zala na mimi watoto mnane, bafie mbili na wagaso sita. Upokee sifa. Ah, haleluya! Na mie naweza kuita baba watoto. Na mimi naweza kuwa mchungaji wa kanisa. Nilizaliwaka Chimbunda, mnyumba ya bachuruzi ya Kasiksi. Nilikuwa voisin ya nani ya Mkenzi ya Kasiksi. Mimule ndio nilikutanaka, ukaniita. Kama na mimi niko mchungaji, upewe sifa. Na mimi nasema upewe sifa. Upewe sifa. Roho yangu haikuwa inaomba, ilikuwa inakumbusha Bwana. Unikumbushe. Eleza mambo yako. Utapata haki. Utapata haki yako. Nalalamika, utapata haki yako. Unikumbushe na tuojiane. Mkumbushe hata zile sadaka za juzi. Mkumbushe cha kumi hata. Mkumbushe. Na muongee.